Bana, asante kwa wewe ambao unatazama Global TV Online. Time nyingine tena nakuletea up to date kutoka katika msiba wa mtoto Patrick, na hapa tuko Mwananyamala Kisiwani. Niko na Shamsa. Tunapiga naye mawili matatu. Mambo?
Poa.
Pole kwa msiba.
Asante.
Unamzungumziaje mtoto Patrick?
Ni mtoto ambaye, mtoto ni mtoto na mtoto siku zote anakuwaga mwema. Kwa ni mtoto mwema ambaye naweza nikasema. Yeah.
Msiba umetokea, umepokeaje hizi taarifa?
Na nilistuka kwa sababu ni mtoto ambaye nilikuwa naona kwa mitandao ya jamii anavyoelezea mamake anavyoumwa. Kwa nikawa nafuatilia hivyo mpaka tukaja kusikia amefariki. Kwa niliumia sana kama mwanamke ambaye ni mzazi na nina mtoto. Kwa nikajaribu kuvaa viatu vyangu, kikweli sikuweza kuenea, yani inauma.
Tangu mtoto amefariki kumekuwa na mvutano baina ya hizi familia mbili, upande wa baba na upande wa mama, lakini pia baba mwenyewe amejitokeza, na wakati sisi kwa tunamtambua Casto Dickson. Hii ikoje kwa upande wako?
Mimi kikweli siwezi kuongea lolote kwa sababu mimi Muna simjui hivyo, namsikia tu kikweli, na mtu ambaye baba mkikutana mmesalimia na sio mtu wangu, kwa siwezi kujua ukweli uko wapi au uongo uko wapi, lakini tu mimi ninavyojua kwamba aliolewaga na hapa tuko kwa baba wa Patrick, hicho ndio ninachokijua. Kwa nimekuja msibani kwa babake Patrick, au mengine sifahamu.
Vipi kuhusiana na Casto?
Casto namjua kama mtangazaji wa Clouds. Yeah, that's it.
Wakati mtoto anaumwa, Casto Dickson alikuwa anasema yeye ni mwanae, na juzi hapa jana kuamkia leo Muna ameposti akasema baba wa mtoto ni Casto Dickson, alafu baadaye akafuta ile posti. Ikoje hii?
Si kitu gani kilimsukuma, yeye ndo mama na mama ndo anajua baba ni nani siku zote. So labda ni asili au labda ni chochote, na tujui, labda kuna vitu vingi sana nyuma ya pazia. Sisi ni watazamaji tu, kwa hatuwezi kuhukumu wala kusema chochote zaidi tu kwamba tunafuata yale ambayo yanaonekana. Kama hapa tunajua ni kwa babake Patrick, tumekuja kwa mama yake na Muna. Yeah.
Wakati mnaingia hapa na Steve, kuna kama kikao mlikuwa mmekaa hapa, kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea?
Ni vizuri ungeona wahusika ndugu yangu ambao wasemaji wa msiba. Mimi nipo tu kama wewe ndugu yangu.
Unafikiri mwafaka umepatikana?
Mwafaka upo, naona hata Steve Muna amepost Instagram, amesema Muna amekubali, amemsikiliza kwa msiba uko hapa kwa baba Patrick. Yeah.
Na haya hizi timu ambazo tunaziweka Instagram kuhusiana na mkanganyiko huu ambao umetokea, unalizungumziaje? Maanake watu wamekuwa wakitukana sana, wengi wakimtukana Casto, wengi wakimtukana huyu baba alikuwa wapi mara ya kwanza, wengi wakimtukana Muna. Hii ikoje?
Mimi nachoomba labda hizi team zisitumike kubomoa watu au kuzidi kuchonganisha watu. Zitumie nguvu nyingi kuwapatanisha watu na kuweka watu pamoja, kwa sababu mwisho wa siku watu wa mitandao hajui Shamsa anakula nini, analipaje kodi, anaishije, anaishi vipi na mtoto wake na mume wake. Ni watu ambao wataona picha nimeposti tu na wata comment, lakini hawajui maisha halisi. Kwa hiyo mwisho wa siku hutakiwi kumtukana mtu, kila mtu ana sababu zake, anasukuma kufanya kitu, kila mtu ana maisha yake ambayo sisi tuyajui. Kwa wa mitandaoni wapatanishe watu na sio kuwachonganisha.
Kwa hiyo msiba sasa hivi hauko Mbezi tena kama tulivyoona matenti yamefungwa kule.
Msiba upo hapa kwa Baba Patrick ndugu yangu.
Asante sana.
Asante.
Asante kwa time yako.
Asante.
Pole kwa msiba.
Asante.
Bwana, asante kwa wewe ambao unaitazama, lakini pia hayo ni maneno ya Shamsa ametoka kuyazungumza. Msiba uko Mwananyamala na sio Mbezi kama ambavyo tulikuwa tunajua. Kwa up to date nyingine nyingi kama hizi hapa, endelea kuifuatilia Global TV Online, lakini pia katika Facebook pamoja na Instagram tunapatikana kama Global Publishers, lakini pia katika upande wa Twitter ni Global Habari. Mimi ni Juno Msongo, keep on watching Global TV.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako. Andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako. Kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.
Ofa, ofa, ofa! Msimu huu wa Sabasaba na Global TV. You know what? Tunatoa punguzo la asilimia 30 tu ili kukurahisishia wewe kutangaza bidhaa zako, kampuni yako, ofisi yako pamoja na kazi zako. Hii sasa ndiyo kiboko yenyewe. Tunakupa nafasi ya kufanya kipindi maalum kwa dakika 30, yaani ni mwendo wa 30 tu, kiurahisi na Global TV. Cha kufanya sasa, piga nambari 0687007007 au 0784888982. Karibu Global TV kwingine.